Karibu sasa Mwanaspoti Digital viwanjani, kama kawaida wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Kwa kipindi cha miezi 2 kuanzia sasa, shirikisho la riadha humu nchini AK litatoa ripoti kuhusu masuala yaliyozungumziwa na wanariadha wakati wa vikao vya mashauriano vya shirikisho hilo ambavyo vilifanyika kote nchini. Haya yamebainishwa na kinara wa shirikisho hilo Luteni Jenerali Mstaafu Jackson Tuwei wakati wa kikao na wanahabari kilichofanyika hapa jijini Nairobi.
Zaidi ya wanariadha 2600 walishiriki katika baraza la mashauriano ya wanariadha yaliyokamilika hivi punde kote nchini. Kwa mujibu wa kinara wa AK, maoni yaliyotolewa wakati wa vikao hivyo yanakusanywa katika ripoti ya mwisho inayotarajiwa kutolewa katika kipindi cha miezi 2 na itasaidia shirikisho hilo katika kutekeleza sera kwenye juhudi za kuzuia maovu, miongoni mwao unyanyasaji wa wanariadha pamoja na kuboresha ustawi wa wanariadha.
We are in the process of streamlining the same to ensure that all athletes have fair and timely access to these letters free of charge. We look forward to more collaboration with athletics stakeholders as we right the wrongs of the sector while perfecting our strong suits.
Wakati huo huo, mshikilizi wa rekodi ya Afrika ya mita 100 Ferdinand Omanyala amesema atanuia kuvunja rekodi ya dunia ya sekunde 9.58 inayoshikiliwa na Usain Bolt wa Jamaica.
And I also like to ask Athletics Kenya to put more events, because I learned this year that competition is the best training. You compete more, every time you compete you get better.
Omanyala atashiriki kwenye michuano ya ndani ya dunia inayotarajiwa kuandaliwa jijini Belgrade, Serbia kuanzia tarehe 11 hadi 13 mwezi Machi mwaka ujao katika mbio za mita 60 ambazo zitakuwa kilele cha matukio yake ya ndani kabla ya kurejea kwenye utaalamu wake wa mbio za mita 100 huku msimu mpya ukitarajiwa kuwananga mwezi Mei. Frederick Muki, Darubini Michezo.